Na jambo la pili ambalo nimeweza pia kukusanya maoni kutoka kwa watu kadha wa kadha, especially women, ni kwamba kumekuwa na issues ambazo wamekuwa wakilalamika especially kutoka Kenya. Kenya wanasema kwamba wakati ambapo East Africa itakuja pamoja, itakuwa kwao kidogo kutakuwa na kibarua cha kuolewa, kwa sababu wale wenzetu ambao wanatoka Tanzania wanaposalimia mwanaume wanapiga magoti. Kule wale wengine wanatoka kule Uganda, hata ikiwa ni kusavu chakula, wanasavu chakula alafu wanatembea kwa magoti mpaka mahali bwana yupo. Sasa tu nikaulizwa tafadhali nije tu niseme ya kwamba ikiwa kuna mahali itaandikwa, iandikwe ya kwamba kupiga magoti kwa Wakenya kuko moyoni. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limekuwa linataka litazamwe kwa upana, na wakati tutakapokuwa tunaendelea kuoza hizi harusi, tutaweza pia kuwekwe policy ama kuwekwe sheria ambayo itaweza kuhakikisha kwamba East Africa ndoa za East Africa zitaweza kwenda kwa njia ambayo itaweza kusaidia watu wote kutoka East Africa.
Kwa mfano nchi jirani hapa Tanzania, unajua sisi tuko karibu na Tanzania, lakini kuna shida ya wafanyaji biashara. Unakuta Kenya ililoosen mambo ya biashara, Mtanzania anao nafasi ya kuleta machungwa, mananasi na biashara nyingi kutoka kule kuleta hapa, lakini Mkenya ni ngumu kuchukua biashara hapa kupeleka kule, there is a lot of restrictions. Kwa hivyo kwanza tuangalie mipaka vile tunavyofanya biashara. Kama hii nchi ni moja, si ufike pale. Kuna bwana mmoja amesema ukifika unaambiwa unagonga, unaenda kuishi siku ngapi? Ni makosa sana kama sisi ni watu wa moja, tupewe ile freedom of crossing the border, ufanye biashara yako na usizuiwe. Juzi tulikuwa na mkutano wa wafanyaji biashara pale Lungalunga, kwa sababu Chamber of Commerce inasimamia wafanyaji biashara, lakini lalama kubwa tumepata ni kwamba hawaruhusiwi kwenda kuuza vyombo vyao kule soko la Tanzania, lakini Watanzania wanaruhusiwa kuja kufanya biashara yao hapa, ambayo ni makosa. Hii nchi ni moja, East Africa, kwa hivyo watu ni wamoja na mambo ya nini yawe mamoja. Asanteni sana.
If we want to be a one community, East African community, hii swali to amend kama iko katika sheria kuwa ukivuka uulizwe utarudi lini, tuiweke X. Iwe nikienda naenda, nigongewe tu nimeenda na ninarudi. Kama vile tumechange tukaweka boda ni moja, lazima tubadilishe na hii. Second, kuna hii maswala ya vipi tutafund mwelekeo wetu wa umoja wetu. Sisi kama East Africa, mmoja amezungumza akasema we have several resources. Yes, we have. Tuko na long strip ya blue. Hii blue Wachina wametoka kwao wamekuja kwetu kuvua samaki, wanakuja kutuuzia sisi wenyewe. How comes tunauziwa samaki wetu wenyewe na tunachukuliwa sisi wenyewe ndio tunakwenda vua, alafu tunatumiwa sisi kuja kuuza samaki wetu? Let's empower our vijana na kama East Africa tuamue tuwe na boti zetu za East Africa, tu empower vijana, tuwafundishe vile kuvua samaki, tununue samaki instead ya kuja kujiuzia, tulete wale tutakula mboga na wengine tuwapelekee tuwauzie wao. Tuko na minerals, hizi madini. Tanzania wako na zao zinaitwa red nini zile, red diamond na whatever. Kenya we have it. Kama pale kwetu Mombasa, Likoni pale kuna titanium inaletwa, inapakiwa kwa meli inapelekwa huko. Kwa nini tusiwaambie wao tufungue kampuni ndani ya East Africa, zile madini zetu watufundishe kutengeza ile chuma itufae sisi wenyewe, at least ile kitu tunatengeneza tukienda kuuza ifacilitate masuala ya East African Community.
It is a sad story which is happening, maybe not in Taita Taveta alone, but I think it's the same thing happening in Nairobi, Kajiado, where you find persons with a disability are being ferried from our neighbor Tanzania. Then they come to our streets. And you'll just go through Voi Town and find somebody, in fact, with more than one kid, Breastfeeding in the street, then you try to locate, where are you coming from? Then nasikia the other lugha, dada, and then you know this person is coming from the other side. So my issue is, as East Africa, we need to come up with a common social protection strategy to cushion this category where I represent, or not just that category, but the vulnerable within our communities. Then I was also having a problem with, we have cases of intermarriage, where you find that, especially at the border, people just cross and get married. They just cross and get married. Then this person does not have any identifications. So you find you go somewhere, here is a mother who is 50 years old without any kind of identification. Then the person who marries you end up divorcing you. Then you get kids. We have problems where we cannot, as National Council, we do registration. Now you find that you cannot register this kid because you need to have an identification. But this kid does not have any identification. So they end up missing out. Yet this person has lived in Kenya most of his or her life.